Salimia. Tukaja tarehe 29 tena na viongozi kutoka mkoa wa Lindi, mnakumbuka vizuri eh? Na tulikuja hapa, tulikuja kuwasalimia na kuwaletea mahitaji mbalimbali ambayo mlikuwa mnayahitaji, sivyo? Lakini tulikuja kwa ajili ya sherehe za kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi miaka 46. Lakini kwanza nipende kuchukua fursa hii kwa dhati kabisa kumshukuru sana Mungu ambaye ametuwezesha kukutana hapa tena leo. Lakini pia nichukue fursa hii madam, kwa niaba ya Secretariat ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kilwa kuwashukuru sana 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 nyinyi walimu wote wa shule ya Ilulu Sekondari kwa mapokezi mazuri. Mlitupa ushirikiano mkubwa sana, tukaandaa sherehe ile kwa pamoja. Lakini pia vijana hawa hawakuishia hapo kuja humu ndani, walikuja pia kushereheka na sisi. Lakini pia walifurahi kwa sababu wanamuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa jitihada anazowafanyia. Uongo kweli? Mnapata elimu iliyo bora. Lakini siishie shukrani hapo, nichukue fursa hii pia unitolee salamu ama utolee salamu kwa headmistress Mandali. Kwa kweli amekuwa mkarimu sana, tulikuja hakusita na alitupokea vyema sana. Kwa ujumla tunatoa pongezi na tunatoa shukrani za dhati kabisa. Mzee wetu Hassan Jarufu, mnakumbuka mlomuimbia baba baba, mnamkumbuka eh? Si ndio? Ni nani anakumbuka aliahidi nini? Msiposema tunaondoka. Sikilizane kwanza. Ni nani anaweza kukumbuka aliahidi nini na kiasi gani?
Sasa mwenyekiti wetu wa mkoa kwa niaba yake amenikabidhi kilo 200 za mchele, zile pale mnazoziona. Aliniambia ninunue na nyama kilo 100, lakini tukaona kwamba tukinunua nyama kilo 100 inawezekana hapa tukuuliza kwamba hamna sehemu ya kuhifadhi, labda mafriji au umeme una matatizo, inaweza ikaharibika au ikatokea lolote, na hatujui nyinyi wenyewe mmepanga ile nyama na ule mchele mule lini. Kwa hiyo tukaona sisi vyema tununue ng'ombe mzima tukuleteeni hapa, nyinyi na viongozi wenu walimu mtapanga lini mufanye utaratibu wa kuchinja. Na Mwenyezi Mungu akipenda, tunaomba mumuombee sana yule mzee Jarufi ambaye alikuwa na maono ya kuleta vitu kama vile, ili nanyi mfurahi zaidi, ili mchanganue ubongo wenu, mufanye mazuri katika ile mitihani yenu. Sijui mtanipa maneno gani, kwa sababu kesho tunaenda Liwale kuadhimisha sherehe zetu za miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Lindi. Kwa hiyo na nyinyi nahitaji salamu zenu ili nikamfikishie kule. Sijui mnasemaje wanafunzi?
Naitwa Mary Diadon Joseph, nipo kidato cha 3B, ni dada mkuu wa shule ya sekondari Ilulu. Kwa shukrani za dhati, kwanza nianze kumshukuru Mungu kwa kutupa nafasi nyingine kuonana tena. Nyuma mlikuja, mlitushauri mengi, mlituletea vitu vingi, lakini tulikosa nafasi ya kusema asante sisi kama viongozi na serikali ya shule. Lakini tusema asante sana na karibuni. Pia Tunasema asante kwa kutuletea ng'ombe pamoja na wali, tumefarijika sana, na mchele, tumefarijika sana, tumefurahi. Mnakaribishwa kila wakati. Nyie ndo kama kioo kwetu. Hapa wako wengi ambao wanatamani kuwa Mama Samia, kuwa kama nyie. Kwa mnatufariji na mnatuonyesha ushirikiano mkubwa sana. Asanteni.